Swala hili la afya, Mheshimiwa Spika, kwa sasa sisi majimboni ndio suala ambalo ni gumu sana. Serikali ya Mwalimu Nyerere mpaka mwaka 85, Mheshimiwa Spika, ilikuwa inatoa matibabu bure kwa raia wote wa Tanzania. Na wakati huo tunafahamu vizuri, labda tu kwa vijana, serikali ilikuwa imefilisika baada ya vita ya Uganda. Lakini serikali ilikuwa inatoa matibabu bure. Lakini leo, Mheshimiwa Spika, nikiangalia kwenye mpango hakuna mahala ambapo panaelezea namna gani wananchi wetu watapata matibabu. Mheshimiwa Sunga ameeleza vizuri, watu wetu kweli ni maskini. Na hali ya bei za matibabu na bei za dawa hazimgusi kabisa, na mwananchi wa kawaida wa Tanzania hawezi. Sasa namuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha afikirie kama anaweza kuongeza bei kidogo au shilingi 30 40 kwenye mafuta, Mheshimiwa Spika, ili wananchi wetu tuwapatie matibabu bure. Na nalisema Mheshimiwa Spika kwa sababu leo tunakusanya trilioni 2 na waliotuchangia trilioni 2 ndio hawa. Ni sahihi kweli mwananchi akienda hospitali akiwa hana pesa, hakuna mahala kitu chochote anaweza kufanya. Matokeo yake anaenda kukabiliana na kifo. Ni sahihi sisi wabunge wote tunatoka majimbo ambayo yana matatizo makubwa sana, Mheshimiwa Spika. Hakuna mbunge ambaye ametumwa nyama na wapiga kura wake. Hakuna mbunge ambaye ametumwa sukari. Labda Mheshimiwa Gwajima mchungaji Kawe, kwa kuwa jimbo lake ni zuri kidogo. Lakini sisi kwenye majimbo yetu, Mheshimiwa Spika, hali ya wananchi ya umaskini ni mbaya. Lakini kwa kuwa wananchi hawa hawana tatizo la nyama, hawana tatizo la sukari, wanaipita nyama hapo wanaenda kununua mchicha bila hata malalamishi. Lakini wao tatizo lao ni dawa. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Spika, ugonjwa ni kitu ambacho mtu hawezi akajisingizia. Sidhani kama hofu ya serikali ya kupeleka matibabu kuwa bure, sidhani kama ina sababu ya msingi, kwa sababu sidhani kuna nchi duniani ambayo iliwahi kutibu watu wake bure ikafilisika. Sidhani, haiwezi kufilisika. Nchi duniani, Mheshimiwa Spika, zinafilisika kwa vitu viwili, ni vita na ujenzi, hakuna kitu kingine. Lakini kwa mapato tulionayo, Mheshimiwa Spika, tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha afikirie ili tukawatendee haki wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kuna hili tatizo la bima. Mheshimiwa Waziri wa Afya yuko hapa. Bima, Mheshimiwa Spika, ni sawasawa na kamari. Tunaona polisi kwa wachezesha kamari, endapo mchezesha kamari ameliwa akiwa hana pesa, polisi wanakuja. Vipi mtu aliye na bima anapokwenda hospitali, Mheshimiwa Spika, anapoambiwa dawa hakuna? Kwa nini Mheshimiwa Simbachawene asipunguze trafiki barabarani, atuhamishie baadhi ya polisi hospitali, Mheshimiwa Spika, ili mgonjwa anapoambiwa na bima anaambiwa hakuna dawa, aende akaripoti polisi, Mheshimiwa Spika? Kwa sababu trafiki anahangaika na mtu ambaye hakufunga mkanda na Land Cruiser, ambaye akimwona trafiki anafunga, akitoka anafungua, lakini huyo ndo anakimbizana naye. Mheshimiwa Simbachawene, tuhamishie baadhi ya trafiki wawe hospitali, ili mtu akikosa dawa, Mheshimiwa Spika, aende pale polisi ili anusuru uhai wake, kwa sababu hapo ndipo panapohitaji usalama kabisa. Huku kwingine kote tunasumbuka. Usalama unahitajika pale mtu anapokuwa anaumwa, aende mtu polisi kawaida kama wanavyotetea wacheza kamari. Itatusaidia Mheshimiwa Spika, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Spika, simu zote tunazopokea wabunge nusu ni kwa ajili ya dawa na matibabu. Lakini tuwaombe pia wenzetu wa Wizara ya Afya, kwa nini hakuna regulator kwenye hizi dawa na matibabu?
Tunazo EWURA kwenye maeneo ya mafuta, tuna TFDA, tuna TBS. Kwa nini kwenye dawa pana kigugumizi, Mheshimiwa Spika? Na wakati dawa ndio kitu cha muhimu na cha mwisho kabisa kwenye maisha ya binadamu. Leo tumeshuhudia watu wanachaji dawa, Mheshimiwa Spika, mpaka shilingi milioni 5. Unaposema milioni 5 kwa mtu wa kawaida anazipata wapi pesa, Mheshimiwa Spika? Lakini vile vile tunaona sasa hivi ukiwa na bima wanakuambia tumeondoa hiki, ghafla wanakuambia wamekiondoa hiki. Wao ndio walipokea pesa, halafu wao tena katikati ndio walioamua kwamba ugonjwa huu tumeshauondoa na wewe umeugua na hauna kitu chochote. Mheshimiwa Spika, nafikiri hapo mpango uangalie vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, suala hili la matibabu nafikiri hata mimi mwenyewe saa nyingine nafikiria ningekuwa na maisha ya chini kule kijijini, kwa hali iliyoko leo ni kitu kinahuzunisha sana sana sana. Mheshimiwa Spika, tuwaombe Wizara ya Afya na yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri wa Fedha basi aruhusu hata bili za maji ziwe dhamana au bili za umeme, ili mimi kama naumwa niende na bili yangu ya maji au umeme, baada ya kupata ile hesabu ya hospitali wanigawanyie mle kidogo kidogo, niwe nalipa pamoja na bili ya maji au umeme. Naliongea kwa mapana Mheshimiwa Spika kwa sababu hili swala linatusumbua kweli sana. Unakuta mtu amepata matatizo, unaambiwa kwamba huyu hana bondi ya pesa, hatuwezi kumtibu mpaka upate 300,000 za kuweka dhamana. Je, huyu mtu anayesababisha hiki kifo cha kukataa kwa ajili ya pesa, yeye sio mhalifu kama wahalifu wengine? Na kuna ubaya gani serikali ikaweka utaratibu wa kukopesha wagonjwa kama inaona vigumu? Makampuni ya simu, Mheshimiwa Spika, leo yanakopesha bila hata kumuona mtu mpaka shilingi 300,000. Serikali yetu wenyewe ina ubaya gani kumkopesha mgonjwa matibabu? Na atalipa tu, tuna vitambulisho, watu wote wanajulikana, ikopeshe. Na baada ya mwaka kama ataona kwamba ni vizuri kwamba labda madeni yamekuwa hivi, serikali inaweza kuyafuta ikawafutia watu wake. Manake hawa ndio wapiga kura wetu, Mheshimiwa Spika. Haya mambo yote tunaongea Kiingereza sijui nini, mimi naona shida kubwa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la elimu limeanza kujadiliwa, swala ambalo limebaki na mgogoro ni swala la afya. La afya, Mheshimiwa Spika, ni swala ambalo tunaomba sana kwenye mpango huu alifikirie sana Mheshimiwa. Tumeweka shilingi 50 kwa ajili ya maji, tumeweka 50 kwa ajili ya lea, afikirie kama anaweza kuweka hata shilingi 30. Maana yake ukweli, Mheshimiwa Spika, wataalamu wa uchumi wanasema oh, vitu vitapanda, maisha yatapanda. Ni uongo Mheshimiwa Spika. Bei ya daladala ya nauli leo ina miaka 5 haijawahi kupanda, pamoja na bei ya mafuta kupanda. Hata nauli za mabasi hazijawahi kupanda. Hata mafuta yakishuka hatuoni impact yoyote. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wasije wakalivuruga wataalamu wa uchumi wakasema oh, sijui maisha yatapanda. Maisha yapi? Maisha ya Tanzania, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, mnaona maseneta wanavyo argue point. Amekuja na ishu yake leo ya afya na bima ya afya, dakika zake zote anazitumbukiza pale. Endelea mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Yaani kweli wataalamu wetu wa uchumi wasije wakaleta yale matarakimu yao ya kusema oh, uchumi wa Amerika ukiongeza mafuta ndio unapanda. Uchumi wa Tanzania hauna hata mahusiano, Mheshimiwa Spika. Leo vijijini hata mafuta ya taa hakuna, kuna sola kila kona. Kwa hiyo mtu asilete tena maneno ya uongo, hakuna Mheshimiwa Spika. Hata kama yakipanda mafuta ya taa kule kijijini, kibaba huwa akibadiliki, huwa kibaba kina bei ile ile tu, wala wananchi hawajuaje. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha alifikirie, tutakuwa tumewatendea haki sana wananchi. Tumejenga kweli Mheshimiwa Spika zahanati kila mahala, lakini zahanati bila dawa wananchi wanahitaji? Hakuna chochote. Maana kama mwananchi haponi, haoni thamani hata ya ile zahanati. Lakini ugonjwa Mheshimiwa Spika, hata ni hofu bure. Leo tunakopesha wanafunzi zaidi ya milioni 600, ya bilioni 600. Kweli tunakataa kumkopesha mtu uhai? Ni swala ambalo Mheshimiwa Waziri wa Fedha alifikirie kwa mapana kwenye mpango wake. Itatusaidia sana Mheshimiwa Spika, na tutakwenda kule vijijini tukiwa kweli tuko huru. Majimbo yetu Mheshimiwa Naibu Spika, yale ya vijijini hawana shida ya nyama, Hawana shida ya sukari. Sisi kwetu kijijini, Mheshimiwa Spika, kunywa chai wanakuuliza leo unakunywa chai unaumwa? Hawana tatizo. Ni haya ya mjini ndio yenye matatizo, Mheshimiwa Spika. Lakini sisi hatuna tatizo la sukari. Hata wanashangaa tunapolalamikia sukari. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Spika, watufikirie sana sana, waziri wa fedha tufikirie sana.